Katika kufanya ufuatiliaji huo, mradi wa kwanza ambao tuliona kwamba una changamoto ulikuwa ni mradi wa elimu. Huu mradi uko ujenzi uko Tunduma, ni shule ya wasichana Namole. Nadhani mnaweza mkawa mnaifahamu. Huu mradi una thamani ya bilioni 4. Lakini katika mradi huu yaliyobainika, tulibaini kwamba kuna vifaa vyenye thamani ya milioni 67 vilinunuliwa bila kufuata taratibu za manunuzi. Kwa kwenye eneo hili, kwa kuwa tuna majukumu pia ya uzuiaji, lakini pia tuna majukumu ya kutoa elimu kwa umma, lakini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 ambayo imekuwa ikifanywa marekebisho mara kwa mara. Tuna jukumu pia la kufanya uchunguzi pale ambapo tunaona kuna changamoto ya wizi wa fedha za umma. Kwa kwenye eneo hili tulianzisha uchunguzi na uchunguzi huu unaendelea. Lakini eneo jingine ambalo tulipitia ni ujenzi wa kituo cha afya Mwakakati ambacho kina thamani ya milioni 500. Yaliyobainika katika ujenzi wa kituo hiki cha afya, tuligundua kwamba malipo ya vifaa vya ujenzi vilifanyika pasipo vifaa husika kufika eneo la mradi. Naomba nirudie. Kuna baadhi ya vifaa vilionekana kununuliwa lakini havikufika kwenye sehemu ya mradi. Kwa sasa manunuzi yale, sisi kama chombo pelelezi lazima tutie shaka kwamba kwa nini vilinunuliwa lakini pia havikufika eneo la mradi. Kwa lilikuwa ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji huo. Lakini pia tukaona pale kwamba kulikuwa kwenye milango na frame zake zimetengenezwa na kupachikwa pale, lakini kwa muonekano wa kijicho la kichunguzi tukaona kwamba ile milango haikuwa na ubora ambao ulistahili. Kwa pale tulikuwa tunaangalia pia value for money. Kwa hiyo tukajiridhishe tujue hizi frame zina ubora. Kwa turudi kwenye nyaraka tuangalie BOQ au schedule of material inasemaje kuhusiana na manunuzi ya vitu kama hivi, vifaa hivi vya ujenzi. Lakini hatua ambazo tulichukua baada ya kupitia, baada ya kuona kwamba hivi vifaa vilinunuliwa lakini havikupelekwa, baada ya kufanya ufuatiliaji tukagundua kwamba wakati tuko kwenye mchakato wa kufanya ufuatiliaji vile vifaa vikapelekwa kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo tukamwelekeza mkurugenzi kwamba awe karibu katika ufuatiliaji wa vifaa hivi kuhakikisha kwamba vinavyonunuliwa na vinafika eneo la mradi, ili isije kaleta sintofahamu ya vifaa hivi kuto kuonekana kwenye eneo la mradi. Lakini jambo jingine tuliona pia kwenye kile kituo kwa kuna changamoto ya ujenzi wake, tunaita ubora wa ujenzi, tunaita workmanship. Tuliona ubora wa ujenzi kwa maana workmanship haukuwa vizuri. Unajua kwenye ujenzi lazima uone kabisa ubora wa ujenzi, kama ni rangi, kama ni tiles zimewekwa zionekane, muonekano wake uko kitaalamu. Kwa hatukuona workmanship vizuri pale. Tukamshauri arekebishe baadhi ya vitu ili tuone thamani ya mradi wenyewe ukoje. Lakini kuna mradi mwingine ambao tulipita ambao na juzi nadhani mlikuwa huko kama waandishi wa habari. Kuna mradi wa ujenzi wa soko la Machinga ambao uko pale Majengo pale. Huu mradi una kwa makadirio ya kawaida una thamani ya bilioni 6. Lakini fedha za awali ambazo zilipelekwa pale ni milioni 383. Ilikuwa kuna ongezeko lingine la fedha pale. Kwa kuna kama mradi ule una kama shilingi milioni 400 ambao fedha ambazo ziko pale kwenye huo mradi. Sasa sisi tulienda kama utaratibu wa ukaguzi na kutembelea miradi, kutembelea na kukagua miradi. Tulibaini yafuatayo. Tulibaini kwamba Kwanza, upatikanaji wa loko fundi ambaye alipewa ile kazi ya kufanya ujenzi pale, sawa, alilipwa fedha zote za ufundi milioni 62 bila kuangalia amefanya kazi gani. Kwa hiyo tunaangalia red flags za corruption pale, kwamba kwa nini alipwe hela zote bila kuangalia hatua za utekelezaji wa mradi. Tuliona pale kuna red flags za corruption pale. Lakini na mfundi anavyolipwa, kuna baadhi ya kodi, kuna baadhi ya tozo ambazo zinakuja serikalini. Mzabuni yoyote au mkandarasi yoyote anavyofanya kazi, kuna fedha, kuna tozo ambayo anatakiwa alipe pia serikalini. Kwa huyu mtu alilipwa milioni 62 bila kuangalia zile tozo ambazo serikali imeziainisha. Kwa mfano kuna tozo za OSHA, lakini pia mradi unakuwa kwenye matarajio. Unavompa mtu kazi wakati anajenga unakuwa kwenye matarajio. Kuna kitu tunaita retention money. Ile fedha nayo alikuwa ameshailipwa. Kwa hiyo tukaona hapa kuna shaka kwenye eneo hili. Lakini pia tukaona ujenzi wa soko lile haukufuata baadhi ya ujenzi haukufuata michoro ambayo imeainishwa, na vingine vilipelekea ukubwa wa vyoo kuwa mdogo zaidi kuliko uhalisia wenyewe. Nini tulifanya? Hatua ambazo tulichukua kwa shaka hizi, sisi tulianzisha uchunguzi wa haraka haraka kujua kwanza kwa nini huyu fundi amelipwa hela zote wakati mradi uko katika hatua ya awali kabisa ya utekelezaji. Kwa hiyo tulianzisha uchunguzi kama jukumu letu. Lakini pia tulimwelekeza mkurugenzi kwamba huyu mkandarasi huyu afanye ujenzi kulingana na michoro ambayo imeainishwa na wataalamu wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa na marekebisho hayo yalifanyika. Sasa baada ya kuanzisha uchunguzi huu kwenye hatua ya kukamilika, nadhani mnafahamu mkuu wa mkoa alipita pale hivi karibuni na alimuuliza afisa wangu pale, kamanda wa TAKUKURU wa kituo maalum cha Tunduma, lakini alimuuliza mkurugenzi, alimuuliza DC, akamuuliza na yule kamanda wa TAKUKURU kituo maalum cha Tunduma. Katika maongezi yale, mkuu wa mkoa alitia shaka pia kwamba milioni 400 itatumikaje kwenye lile jengo. Na yeye alitia shaka pia. Baada ya kutia shaka akatoa maelekezo. Alitoa maelekezo kwamba vyombo vya dola, polisi na TAKUKURU tukamilishe haraka uchunguzi ili tumpelekee taarifa. Na maelekezo ya mkuu wa mkoa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo ameteuliwa kwa niaba ya rais kusimamia shughuli zote za maendeleo katika mkoa wake. Kwa hiyo sisi tuko kazini, tunaendelea kukamilisha kazi hii. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo aliliibua pale mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Aliibua kwamba ameshangaa kuona kwamba kwenye milioni 400 ambayo ilitolewa, fedha za mchanga na kokoto zimetumia thamani ya milioni 114. Kwa alitia shaka pia pale na alitoa maelekezo. Kwa sasa hivi tunafuatilia kuhusiana na hii milioni 114 ya kokoto na mchanga. Tuangalie value for money kwamba kokoto na mchanga kwenye jengo lile, je, ndo thamani yake? Alitia shaka yeye kwamba vyombo vichunguze, vimsaidie kuchunguza, na tutafanya hivyo na tuko kazini. Lakini kuna mradi mwingine wa ujenzi wa kituo cha afya Chipaka Una thamani ya milioni 500. Huu mradi ulikuwa na mapungufu madogo madogo. Kazi za milango na frame zake zilifanyika chini ya kiwango. Tukakaa na huyo mzabuni na kumpa maelekezo kuhusiana na marekebisho. Lakini kuna kazi za upakaji wa rangi, kuta ilifanyika pia pasipo kuzingatia usafi na ubora wa kuridhisha. Ndio hiyo nilisema workmanship. Ufuatiliaji wa karibu kuhusiana na kituo hiki pia unaendelea. Lakini kuna ujenzi wa kituo cha afya Chapwa kina thamani ya milioni 500. Baada ya kufanya ukaguzi huu tukagundua pia hatua ya awali tulimwelekeza afanye marekebisho, lakini hatua nyingine tukaona kuna haja ya kufanya uchunguzi kuhusiana na manunuzi ya kokoto na vitu vingine. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha uchunguzi huu.